Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.
Sana mtazamaji kwa channel yako hapa Constable Kenya TV, make sure una subscribe na share ndio wa kwanza kutizama video zetu zingine. Naam, kuna story ambayo inaendelea ya Official Nasra ambao Nasra tukikumbuka huo wakati wa nyuma nyuma ni kwamba alijitokeza upande wa Citizen TV na Lulu Hassan akihojiwa kulingana na hali aliyokuwa nayo wakati huo ambao alikuwa anasema ni mgonjwa wa saratani ambao anataka pesa za matibabu akachangiwa. Then hivi juzi majuzi basi tunaona amejitokeza tena na alikuwa anachangiwa upande wa TikTok, anaomba msaada upande wa TikTok, anasema pesa hizo anazitumia na matumizi ya hospitali. Lakini kuna wana TikTok kadhaa ambao walikuja wakamchunguza wakasema ya kuwa Nasra basi pesa hizo anazochangiwa si za hospitali na Nasra si mgonjwa. Na wanasema Nasra alichangiwa pesa, kuna wakati alichangiwa pesa na maTikTok hao, lakini pesa hizo akanunua gari ambao gari hilo alimzawadi boyfriend yake. Na tena upande mwingine wanasema kuwa Nasra huwa anaonekana maclub na alionekana club fulani pande za huko Nairobi, ambapo inasemekana basi hiyo ndio tabia yake, anajitokeza kwa mtandao, anaomba msaada kwa TikTok, upande wa mtandao wa TikTok anaomba msaada wa watu kumchangia pesa, na pesa hizo basi si eti ni pesa za msaada wa yeye kwenda hospitali, bali ni msaada wa yeye pesa hizo kwa matumizi yake binafsi na labda yeye na boyfriend yake ama yeye na familia yake. Na hizi hapa video za maTikTok hao wakiongea kuhusiana na swala hilo, na comment yako basi na kuomba uweze kuniwekea pale chini kuhusiana na swala hili la Nasra. Je, ni kweli maTikTok hawa ama maTikTok hawa wanavyoongea kuwa Nasra ni tapeli wa upande wa mtandao na anasingizia ugonjwa ama ni mgonjwa kweli? Na nakuomba ukaweze kuweka hiyo comment yako, na pia usisahau kusubscribe ndio ukaweze kuwa kwanza kutizama video zetu zingine.
Nitumieni fare, nitumieni fare wakurugenzi. Nitumieni fare, nitumieni fare ya mama. Nitumieni fare, nitumieni fare, nitumieni fare yake. Nitumieni fare. Nitumieni fare jamani, nitumieni fare. Ati kama niko na audacity. Sana niko na audacity. 1.8 people. Nitumieni fare yake. Nishaona daktari, nitumieni hata money gun. Tumeni hata kitten. Oh. Tumeni hata money gun. Mbona nimeungua? Wee. Tumeni hata money gun, guys. Don't cry now. I'm not crying, but the pain is too much. Spinal cord inaniuma for real. Lala kiasi. Cheki iko hivi.
I'm asking about the paper that referred you to KU and as well as zile ambazo ulikuwa umeambiwa ukapime.
Did you hear that? That's umesikia hiyo swali? Nasra, you can hear me, Nasra?
Well, listen, Nasra, if I'm not sure what happened there, but listen, Nasra, these people, they do care, and that is why they're asking these questions. For anyone else here, guys, if you ever ask for help publicly, you must be ready.
Mtandao podcast. Let me tell you what happened. Whatever I called, so someone was texting me akiniambia, "Nasra, tulishaenda mahali documents ziko na yeye, wakiwa na yeye na watu wengine, so yeye alitumana on behalf." So Nasra, wakati KU ilisema, walimwambia kwamba sijui vile ilifanyika, but sitaki kuongea mambo mingi, lakini Baba Talisha alikuja akaniambia nisirudi kumhusisha kwa hii story tena, kwa sababu alipomchangishia alienda kununua gari, alimchangishia akaenda kumnunulia gari, akaenda kununulia boyfriend wake gari na akamwandikia logbook, kila kitu. There is a lady called
Once reported that Ulimonaka Club, but was that true?
Yeah, that was her.
No, come on, I'm going to ask you again. Honestly, Peter Kioi, are you sure that was Nasra?
Yes.
And you're confident that that was her?
Yes, I'm confident. Thank you, Ricky James.
Yeah.
I can even take you to the venue, the location, and who they were with and who took the video.
Wait, you are joking. Well, she denied.
I don't joke.
Well, she denied that. She said that's not her. But clearly, the girl did help, isn't it?
Apart from that, she earlier denied the accusations of her having a car, possessing a car with TikTokers' money. But evidently, she came here to say that she bought a car, which she has no ownership of it right now, right?
Correct. She said that, yes. And I can see why you would do that.
I also urge her to come straight to talk about where she goes for chemotherapy, when she started and how it ended, and where is the card that shows the chemos and everything. Again, unajua ni vile sitaki kuchoma sana. Again, she should give you documents za Kenya, hata ukipatiwa saa hii test za kwenda kupima unafaa uwekewe stamp. Mbona wewe hujauliza kama hakuna, kwa nini hakuna stamp hapa? Naomba unipandishie mtu anaitwa Maua Media, alafu tuli
That's a very okay, Maua Media, okay. Hey, Mo, send request. Kioi, that's interesting. Yeah, I just saw the paperwork. I mean, I wasn't looking at this document clearly, but she was saying that most of the time people say there are no documents. So she's just showing me those documents. That's interesting. Who's that? Emmy's back. That's not true. If you see my request, I'll do that.
Hi mtandao.
Where is Maua Media?
How mtandao?
Hello, hi.
Peter and Dula.
Hey, Kienyeji, hello, hi.
Okay, me I want you to
Thanks for coming up.
Yes. Me I want you to ask Nasra. Nasra ametuambia alinunua gari after mchango ya Baba T.
Correct.
And the same document yenye alionyesha Hannah Benta ndio alienda kuonyesha Baba T.
Is it?
Yeah, see, that's how amekwambia hapa hivi. The same document alionyesha Hannah Benta akamchangia 19K ndio alionyesha Baba T. And how comes Nasra alinunua gari after kutoka kwa mchango ya Baba T, and yet alikuwa anaambia Baba T hizo pesa ni za kwenda chemo? Na before Nasra alishatuambia alikuwa anaendaga chemo. Akupatie hiyo nini ya kwenda nini hiyo mali alikuwa anaenda chemotherapy.
Kienyeji ningeomba Nasra apandishwe hapo kwanza.
She'll come up.
Okay, sawa.
Mpandisheni Nasra.
Yeah, Nasra, Nasra.
Alafu Nasra kuja tu.
Yeah. Come back please. Tuko kusaidiana hapa hivi.
And guys, and let me say this, friends, okay? Obviously, this is a podcast.
Sana. Though the money that nilichangiwa na watu haikunisaidia, si ndio huyo mzee? Okay, nikafanywa hizo test alafu result ni zikachukuliwa na watu wa huko. Mi hata sikuzichukua since mi
Angalia kufika Kuru akaniambia sijui alihamia wapi. Alinidanganya.
Sasa unatakaje?
You see, mtandao, this lady is wasting our time. And Number one, nimesikia ati alichangiwa na Baba T, alichangiwa na Baba T, alafu
Kenya.
Hang on.
anaenda kununua gari, like anachangiwa na Baba T ananunua gari.
You know what you are doing. You're not sick. We si mgonjwa, not sick.
Okay, hang on. Smile.
Wewe mtandao, hebu pandishe chazi hapo.
Unatoa wapi?
I'm
Hebu pandishe chazi hapa.
okay. Junior, I'm listening. Carry on, Junior.
Sema this lady is not serious. Number one, either this lady, yo, cancer is a very serious thing. I've been here just listening. Ajui hata diagnosis ni nini, ati anapewa paracetamol, anapewa antibiotics. Like that's so weird kind of prescription hata, you know? Then hospitali mara anaenda KU, unaendaje usi unapimwa, haupewi kopi zako, ati sina, like how? You know? It's strange. Those are your health records.
Kuna mahali anaendanga huyu.
You as a person inafaa upewe.
Mimi alinidanganya nikatoka Nairobi.
Hang on, Smiley, hang on, Smiley. Hey, Smiley, Smiley, she. Hang on, just a minute.
Unaona? So two things, either huyu msichana ni mgonjwa ugonjwa ingine but not cancer.
Yes.
Awache kuwekea cancer. Guys, cancer is a very serious thing. You can't just come here and joke with.
Au wacha nilete Kara kwa picture yenu. I'm coming up here kuleta msichana anaitwa Kara. Msichana anauzwa serious.
Ajaribu tu kupima ukimwi.
Kimwangalia hivi, please just a minute, Smiley. Naleta jina hapa juu, msichana anaitwa Kara, Miss Kara. Kama mtu yote ajui Miss Kara, kila mtu saa hii mwanamke yote mko hapa, endeni muangalie Miss Kara. Ndio huyu amekuja hapa juu.
Yes, she's here.
Welcome Miss Kara.
2 years ana health records, anachangiwa na Baba T, ananunua gari.
Guys, huyu Miss Kara anatafuta.
What the hell is that?
Anyway, guys.
Unachangiwa ujue ni mgonjwa na unaenda kununua gari. Man, it's not making sense. So this girl is wasting our time. There are very serious things that need to be attended to. There are very serious and genuine cases that need to be attended to. Huyu aende atafute gari penye gari atajua hata alipeana nani. So huyu akomboka, tumsaidie kuleta gari yake. Wewe venye ulianza, enda umalizie huko. Peace out, man.
Thank you very much.
Hapa TikTok kutokutaka wewe kulala njaa ni kupenda kwako. Wewe kuwa maskini ni kupenda kwako. Yaani huku TikTok watu wako biashara. Sasa ndio nimekuja nikakutana na ka video kingine. Huwa namsikia msikia, sasa leo ndo mwanakuri watu mwanakuri gate nikaenda nikatafuta umbea wake sasa. Najua mnamjua. Kwa majina anaitwa Nasra. Nasra ni mgonjwa wa kansa. Sijui ni kansa ya nini. Mimi najua tu ni mgonjwa wa kansa vile anasema. Lakini Nasra mwanakuri watu mwanakuri geti, the more anaongea the more anaingia cha nini? Anaingia cha kike. Mwiba kujitakia huna pole yani. Nasra akiambiwa toa makaratasi, Nasra network yake inapotea. Nasra toa anabaki hivi. Churi! Anajileft. Tuoneshe rubber stamp. Anaonyesha, anatafuta rubber stamp. Kama nimeona ingine anaambiwa anapita kioo. Nasra, bring your documents with wametafuta stapler. Ametafuta, ametafuta, akaulizwa na ule mtandao guy, ule random guy. Nasra ako tu hivi. Akajitoa. So how do you need people to help you if you cannot be in an open book? Just be in an open book. Wengine wanasema ni uongo, wengine wanasema walimuona club, wengine wanasema alichangiwa pesa na Baba T akanunua gari. Basi sauze gari yake ajitibu jamani. Si ako na gari, auze gari. Nyote pia mko na mchezo na hizi pesa za watu bwana. Mwingine akasema hizo video za Nasra wanakutananga nazo end month. Kwanza anaumwa na kansa ya nini? Na aliendaje Saudi akiwa na kansa? Na anajinyoa aje? Yaani juu kila siku ninapomuona kipara na macho kododo, macho yanamtoka. Dadangu, hata kama ni ugonjwa wa zinaa, kubali ugonjwa wako, sema ukweli unaumwa na nini. Hautakuwa wa kwanza kuumwa na ukimwi, kuumwa na kansa, kuumwa na nini, unaumwa na vipele, unaumwa na nini, wewe ni mwenda wazimu, mwenda kichaa, sema ugonjwa wako utasaidika.
Guys, huyu ni Nasra nimeona. Huyu ni Nasra. What? Kwani ni jambo lipi hilo yeye asiloliweza? Yo, the girl, she's getting back her energy.
Wow. Yeah. Wenye wivu wajinyonge leo, wenye wivu wajinyonge. Maneno maovu yaliyonenwa chini ya maji, hata nchi kavu. Hey! Hakuna silaha iliyotumwa kwa njia moja. Yeah, our girl is now happy. I'm so excited.
Hey! Mgonjwa wa kansa jana usiku saa 6 akapona. Sawa ya mgonjwa wa kansa jana saa 6 karibu saa 7, saa 7 hivi alipona. Guess what? Kuna time nilikomenti kwa video ya mukakuja mkanitusi. He. Haya, kansa imeisha in the name of Jesus. Amina. Kila mtu atype amen. Sawa.
Ni saa 6 usiku. Amkeni, wagonjwa wamepona, kansa imeenda. Tunashukuru Mungu. Woo! Woo!
Tunalala nawe, namuka nawe, natembea nawe.